Akitoa taarifa ya kipindi cha miezi mitatu kuanzia mwezi Julai hadi Septemba mwaka huu, mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Kagera amesema kuwa wanawashikilia watu hao watano ambao wanafanya kazi za usajili wa laini za simu kutokana na kufanya udanganyifu kwenye usajili wa laini za simu kwa kusajili laini za simu na kuwapa watu wengine ambao sio wamiliki wa laini hizo.
Wamekuwepo baadhi ya mawakala wa kampuni za simu za mkononi ambao sio waadilifu na waaminifu, ambao wamekuwa wakiwasajilia baadhi ya watu namba au laini za simu kwa kutumia majina ya watu wengine, na baadhi ya namba au laini hizi hutumika katika uhalifu. Na katika operesheni yetu, katika ufuatiliaji wetu tuliweza kukamata vijana watano ambao tunaendelea na kufanya uchunguzi wa kina na hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yao. Na nikatoa wito kwa Wanakagera kwamba ni vyema kila mtu anapokwenda kusajili laini yake ya simu awe makini sana, kwa sababu tumebaini kuna baadhi ya hizi namba zimesajiliwa kwa kutumia majina ya watu wengine. Unakuta mara nyingi, unakuta ukifuatilia unakuta ni picha ya mtu mzima na wengine ni marehemu, lakini laini hizi ziko zinaendelea kufanya kazi.
Mkuu wa TAKUKURU amewataka wananchi kufuatilia namba zao za vitambulisho vya taifa NIDA kama zimetumika kusajili laini za simu ambazo hawazitambui na kusitisha usajili huo.
Ukiona namba yako ya NIDA imesajili namba za simu ambazo zifahamu, ni vyema ukawasiliana na watu wa mawakala wa makampuni ya simu ili uweze kuzifuta na kuzifungia hizo namba, kwa sababu mara nyingi zimekuwa zikihusika katika uhalifu.
TAKUKURU pia inafanya uchunguzi kwenye miradi saba ambayo imebainika kuwa na dosari, ambayo ni miradi ya maji, afya, elimu ambao ujenzi wake umegharimu kiasi cha shilingi bilioni 4.2. Benson Eustace, Azam News, Kagera.